Ati baba amepeana shamba ya kujenga affordable house. My friend, hii affordable house wewe utapewa ngapi? Utapewa ngapi? Baba kupeana shamba sio shida, tunafurahia. Lakini Mr. Speaker, kama sisi vijana nimeingia kwa flow kama imechemuka kidogo, na mimi nataka nishikilie mahali Songa Songa amesema yenyewe. Kibaki akiamuka saa hii apate mahali aliwacha Kenya na mahali Kenya iko, anaweza ambia Mungu katia hao watu tiketi wote wote twende huko mbinguni. Mr. Speaker, wakati wa Kibaki tulikuwa na free education, na hiyo free education kulikuwa na kalamu shule na vitabu shule ya tamu mzima ama ya mwaka mzima, kuanzia Januari mpaka Januari. Hizo ni vitabu Kibaki amekupangia. Mwalimu mzazi kazi yake ilikuanga tu achievement moja, kununua uniform, kupea mtoto chakula peke yake. Mr. Speaker, leo hii private na serikali inabishana hivi school fees. Private na serikali, school fees ya private na school fees ya serikali ni the same. And Mr. Speaker, leo hii ukitoa mtoto private upeleke kwa shule ya serikali, watakwambia lete 8,000 cash. Private utalipa nusu nusu mpaka mtoto ataingia, lakini utalipa nusu nusu. Lakini serikali hao maprincipal wametuchokesha, wanataka hiyo 8,000 cash ati ndio mtoto awekwe kwa system. Mr. Speaker, tuelezane ukweli, yule mtu ako na mtoto kwa shule na analipa school fees, walai ukikuja hapa kusema Ruto 10 bila break, akili yako inafaa uende Mathare upewe kichungi ya kuchunga chai, uanze kuchota maji ukiweka kwa mtungi. Hiyo akili yako sio mzuri. Mr. Speaker, sio bunge la mwananchi nalia peke yake uchumi. Juzi mmeona Kisumu. We listen, listen. Somewhere hapo you are recording. Juzi tumeona Kisumu. Ruto akisema ati wale watu wa upinzani wakisema one time mnasema nini? Wanasema Ruto must go. Na akarudia mara ngapi? Na watu wa Kisumu wakamhakikishia Ruto must go. Akacheka kwa sababu amezoea kicheko. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie ukweli ya flow hapa kwa flow. In 2027 Raila Odinga sio mjinga. Baba ni mwerevu na baba ako na akili na baba anajua Wakenya saa hii mahali wamewekwa kwa ukuta. Naona wengine wanasema ati baba amepeana shamba ya kujenga affordable house. My friend, hii affordable house wewe utapewa ngapi? Utapewa ngapi? Baba kupeana shamba sio shida, tunafurahia. Lakini Mr. Speaker, kama sisi vijana ambaye hatuna ajira tunakaa hapa Soweto, tunafanya aje ili Ruto aende nyumbani? Tushika ID kitu ya kwanza. Tulikuja tu tukapika msasa hapa kidogo tu. Watu wengi hata hawa maactivists wanaongeanga hapa wengi hawana ID. Mshike ID, mwache kutupigia kelele na hamna silaha. Kuwa na silaha kwa mkono. Huwezi kuja kuniambia Ruto 10 bila break na hauna ID ya kupigia Ruto kura. You are useless. Wewe na yule mama ako kwa period mnatoshana. Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya saa hii tuko ICU. Ukienda pale Kakamega kwangu mahali mimi natoka, naendangu hospitali mpaka spika nalia pale Matungu mahali na watu wangu wanatibiwa. Nikienda nyumbani simu inapigwa, mtu wa fulani amezaa, ameshindwa bili. Naenda huko najikuna kuna ile pesa ya kisiagi yenye wananipiganga nayo, mama anawekanga mahali, ikisiagwa inawekwa mahali, na sanya sanya, naenda natoa mgonjwa kwa hospitali. Mr. Speaker, ukienda kwa choo, hii government ina produce condom kuliko dawa ya kumeza.
Ukienda kwa choo kukojoa, makondomu imejaa hivi. Makondomu, serikali inatoa kondom kuliko dawa. Mr. Speaker, hiyo ndio serikali tuko nayo. Serikali ambayo tuko nayo inaandika mtu CS ambaye mimi Nuru Okanga nilimshinda mtihani ya class 8. Duale alipata max 80. Yeye ndio CS sahi. Ambaye anaongoza daktari ambaye alipata A max grade mzuri. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, watu wananipiga wanasema Okanga, but Okanga ataremain kuwa Okanga. Brand ya Okanga nitaremain kuwa brand. Mr. Speaker, when I'm summarized, Mr. Speaker, bwana kizungu ni ngumu.
Aya, summarize, summarize. Summarize.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, sisi kama vijana ambao tuko hapa Kenya na tunaelekea kuwa viongozi wa kesho, lazima tuonyeshe nia yao watu wanakujaga kutusikiliza ya kwamba tuko na stand kwa siasa. Mimi kama Nuru Okanga nilianza kitambo kukuwa opposition. Wakati baba aliniambia Ruto ni economy chafu, mimi niliamini baba ndiye amesema. Na mimi kama Nuru Okanga, hakuna siku Mr. Speaker, my name is Nuru, Honorable Nuru Okanga. Na kuitwa honorable lazima kuwa umefanya kazi. My name is Honorable. Hakuna siku Mr. Speaker, mimi Nuru Okanga nita support hii government. Kwa sababu nikiona hawa vijana hawana kazi, kuna walimu hapa, mimi nashuka Mr. Speaker, hawa wabunge za zingine wanapewangwa majina ya watu kuandikwa walimu, askari. Kuna mwalimu hapa amepewa chance aongee mbele ya mbunge, badala aombe kazi anapiga mbunge tena, na wewe hauna kazi. Tunafaa tufikirie sisi kama Wakenya, yaani Mr. Speaker, wale watu hawajasoma kwa hii bunge ndio wanaonekana wasomi kuliko wenye wamesoma. Nikisema hata haya, nasema hivi, nataka niambie bunge ya Jacaranda pamoja na viongozi wale wako hapa, tafadhali mimi naomba, siasa mbaya, maisha mbaya. Hiyo ndio Moi alisema. Mr. Speaker, tumekuwa na tabia ingine mbaya sana, na hiyo msirekodi tafadhali. Tumekuwa na siasa mbaya, ati mgeni ndiye atembee kwa hii bunge, lazima watu fulani wawekwe kwa me. Leo ilikuwa Jimmy Wanjigi akuwe kwa hii bunge leo, na alikuwa anakuja kwa benefit ya wachezaji wa hii bunge, na baadhi yetu hapa wangekula omena, lakini kwa sababu ya watu fulani ati wanataka wawekwe kwa table, Jimmy Wanjigi hajakuja. Wanapigia yeye simu, wanamwambia Nuru Okanga hana authority hapo kwa bunge. Wanapigia pikipiki pongi, wanamwambia huyo mtu hana umaarufu kwa bunge, na mtu mwenye anaongea hata akisimama hapa kwa laini na mimi na yeye na kura na mshinda. Mr. Speaker, lazima tukuwe na heshima kwa sababu Jeevanjee. Saa hii nikimalizia Mr. Speaker, PK alinipigia simu jana usiku akaniambia naweza tembea kwa bunge, nikamwambia lakini sikutangaza hapa. Mimi nilijua siasa mingi itaingia. Ameingia, amepeana uniform kwa timu, amepeana huko, wachezaji wamemaliza kucheza akawatumia 10,000 lunch. Amesema atatoa mipira, atanunua viatu. Sasa mandugu zangu, na atanunua ngoma tena. Mandugu zangu, si hata kama mimi niko opposition, nilete watu opposition hapa. Wewe ukiwa kwa serikali, lete watu wa serikali hapa ili bunge benefit. Sasa saa hii tusipimane hapa bandi. Kama wewe uko kwa serikali, leta watu wa serikali. Mimi niko opposition, ning'ang'ane nilete mtu wa opposition, tuvutane tujue nani jogoo. Na mimi najua mimi ni jogoo. Mimi ni jogoo, mimi ni jogoo, mimi ni jogoo.